Ukatao kuwili.
Hamunielewi ninachofundisha mara kwa mara. Nafurahi mzee umehudhuria semina yangu mara nyingi. Naamini sasa unakuwa kiroho. Muhimu sana. Kanisa tumepoteza heshima yetu kwa sababu ya madhehebu. Madhehebu mama mabaya. Umesikia? Msiwabague watumishi wa Mungu kwa sababu ya madhehebu. Mungu hatumi dhehebu, anatuma mtu, anampa neno, alafu mtu yule anampelekea mtu neno, alafu lile neno linakuwa ni Mungu ndani yako. Mungu ni neno. Ili aanze kuoperate kwenye maisha yako, anajigeuza kutoka roho anakuwa neno. Neno linakuwa message. Nakupa ile message. Ukishapokea ile neno linageuka linakuwa Mungu. Ukishalishika lile sasa, lenyewe ndio linaanza kutengeneza maisha yako. Hata kama nabii hayupo, lenyewe linaponda ponda maadui zako. Lenyewe linakupa njia mahali pasipo na njia. Lenyewe linatengeneza kitambi cha nyumba yako. Lenyewe linatengeneza mifupa yako. Hilo neno lenyewe linajua linalofanya, kwa sababu neno ni Mungu. Lenyewe linafanya lenyewe. Sema haleluya. Kilichogawa bahari ya Shamu, wana wa Mungu, lilikuwa ni neno ambalo Mungu alimwambia Musa, piga maji. Lile neno piga maji lilikuwa ni Mungu lenyewe. Haikuwa fimbo iliyofungua bahari, haikuwa fimbo, lilikuwa ni neno piga maji, kwa sababu kabla ya neno piga maji bahari isingegawanyika. Na baada ya Musa kupiga maji, wana wa Israeli walijaribu kutumia ile fimbo labda hata kupiga vijito, havikugawanyika, wakaamua kuitupa, haina kazi kwa sababu haina neno. Umeelewa ninachosema? Kwa hiyo utaratibu wa Mungu, anaongea na watu kila wakati kwa nyakati tofauti. Tumruhusu aseme, tumruhusu Mungu anene. Na neno sio maandiko, neno ni Bwana asema hivi sasa. Maandiko ni maandiko na neno ni neno. Si kama tunaelewana? Si kama tunaelewana? Neno la Mungu ndio lililoandika maandiko. Sasa mimi siwezi kuandika barua alafu ukataka hiyo barua iwe Joshua. Mungu ndio aliandika neno kupitia Roho, aliandika maandiko kupitia Roho Mtakatifu na aliwatumia watu. Sasa ili andiko lifae, lazima litiwe pumzi ya neno la Mungu. Lazima mtu asimame aseme imeandikwa, ponyeni wagonjwa. Lakini kusema imeandikwa ponyeni wagonjwa, wagonjwa hawaponi kwa sababu hiyo. Lazima aangalie ndani ya hili neno, no, ndani ya hili andiko linalosema ponyeni wagonjwa kuna nini? Kuna siri. Siri ni nini? Jinsi gani muwaponye? Nimeongea kitu kigumu kidogo, labda hujaelewa. Kuna ponyeni wagonjwa, kuna jinsi gani mtaponya. Yesu anasema hivi, Isaya ametabiri, kwa kupigwa kwake sisi, mbona mnaumwa? Mbona mnaumwa? Kwa hiyo kusema kwa kupigwa tumepona haitoshi kupona. Swala la msingi ni lazima uelewe ndani ya lile neno kwa kupigwa tumepona kuna matilio gani zilizofichwa zitakazoleta uponyaji. Kama maandiko yangekuwa yanaponya, hata wahuni barabarani wangeponya watu. Mungu aliweka maandiko halafu akaficha uwezo. Ndio maana anasema mnayachunguza maandiko wala hamjui uwezo uliomo ndani ya maandiko. Hasemi uwezo wa andiko, uwezo ndani ya andiko, sio uwezo wa maandiko. Inaonyesha maandiko hayana uwezo, ila ndani ya maandiko kuna uwezo. Unaingiaje ndani ya andiko kuukuta uwezo? Lazima aweko Roho Mtakatifu aseme neno kuhusu alichoandika, halafu ndio kidhihirishe muujiza. Labda hujaelewa. Isaya imeandikwa, Roho Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili vipofu wapate kuona. Angalia jambo hilo, aliandikiwa nani? Aliandikiwa Yesu. Roho Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili vipofu wapate kuona. Yesu.
Chuo cha Isaya kwenye kitabu cha Luka, akaanza kusoma andiko lile aliloandikiwa na chuo cha Isaya. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili vipofu wapate kuona. Baada ya kusoma akakifunga chuo, akawaambia watu, maneno haya yametimia masikioni mwenu. Baada ya kuzungumza juu ya utimilifu wa lile neno, akaanza kuponya vipofu. Swali, aliwaponyaje? Alisimama tu mbele ya kipofu akasema, Roho Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili kipofu pate kuona. Hakufanya hivyo. Alitafuta siri iliyofichwa ambayo hajui mtu kuhusu jinsi kipofu atakavyopona. Akatema mate chini, akatengeneza matope kwa mate yake, akampaka kipofu na kumwambia ukanawe katika birika la Siloamu. Kipofu alipokwenda kunawa akaona. Hiyo ya kutengeneza matope na kumpaka kipofu haikuandikwa kwenye vitabu vya manabii wala katika Torati. Ilifichwa ndani ya neno moja tu linaitwa andiko, Roho wa Bwana yu juu yangu ili vipofu wapate kuona. Yesu aliingia ndani akapata material zilizofichwa kwenye lile neno, halafu akalifunua, kipofu akaona. Na mimi Biblia inasema ponyeni wagonjwa. Neno ponyeni wagonjwa ndani yake kuna siri. Siri ya kupona ndio Mungu ananielekeza. Ananiambia, Joshua, wape maji wanywe, watapona. Wapake mafuta, watapona. Wawekee mikono, watapona. Waambie hiki na hiki, watapona. Kwa hiyo mwana hawezi kufanya jambo ambalo hamuoni baba akiwa anafanya. Kwa hiyo kabla sijafanya muujiza ni lazima niziangalie mbingu, Mungu anataka nifanye nini? Nafanya anachotaka Mungu kifanyike mbinguni na kifanya duniani, ndio kinathibitika. Hoi, Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi, nawapa funguo za ufalme wa mbinguni. Hasemi nawapa ufunguo wa ufalme, anasema za ufalme, kama za ni nyingi. Na afu anasema hizo funguo mtazitumia kufunga mambo hapa duniani ambayo na mbinguni yatakuwa yamefungwa. Hasemi mtafunga mambo duniani kisha na mbinguni yatafungwa. Hasemi hivyo. Hasemi mfunge nyie kwanza kina tajiri alafu mbinguni ndio wafunge. Anasema mtafunga mambo duniani, mbinguni yatakuwa yamefungwa. Maana yake hayo mnayoyafunga duniani yamefungwa mbinguni kabla ya kufungwa duniani. Sisi tunachungulia mbingu, Mungu ana mpango wa kufunga, amesema fungeni, ndio tunafunga, na Mungu anathibitisha neno la watumishi wake kwa sababu ndiye aliyewaambia fungeni. Tatizo la wanadamu, tunafunga sisi alafu tunamwambia Bwana funga huko juu. Sasa anaweza asifunge kwa sababu mapenzi yake ndiyo yanayotimizwa. Hujasoma ile sala, anasema Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hivyo kama unafunga ambacho sio mapenzi yake hakifungiki. Kwa hiyo siri sio kubeba maandiko, siri ni kuishi na Mungu akuambie kuhusu alichoandika. Siri ni kukaa na Mungu akuambie watu wataponaje, akuambie utafanikiwaje, akuambie utapokeaje uponyaji kwa nabii, akuambie ondoka nenda sasa kwenye mkutano. Mungu ukikaa naye anaongoza akili zako. Mawazo yako sio ya Mungu. Kwa ukikaa na Mungu anakupa wazo lake. Unawaza kitu kumbe ni yeye amewaza. Kile unachofanya kinafanikiwa. Ukiona watu wengi wanasema kila ninachofanya kinaharibika, kila ninachofanya kinakufa. Maana yake akili zao sio za Mungu, kwa sababu la Mungu linathibitika. Kwa hiyo mimi nitakuombea akili ya Mungu ikae ndani yako, wazo la Mungu likae ndani yako. Litakaje ndani yako? Kaa na Mungu vizuri, ishi na Mungu vizuri, mtumikie Bwana, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, kila unachofanya kina kibali. Umegoma kusema amina? Sema haleluya. Hebu sema haleluya. Kwa hivyo nataka Haisemi ishara hizi zitafuatana na mapadri, haisemi ishara hizi zitafuatana na mashemasi. Anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wale wanaoniamini. Alijua vyeo vina wenyewe. Haleluya. Maskini mtashindwa kupokea. Kwa hivyo anasema kila aaminie, kila aaminie atatembea na nguvu za Mungu. Nataka niwabadilishe, niwaombee upako, mpokee roho ya kinabii ili tuwe manabii wengi kila mahali. Ukikaa kwenye mtaa, wajue kwenye mtaa huu yuko mtu harogeki, wajue. Ukikaa kijijini, wajue kuna mtu kwenye kijiji hiki, wachawi waambizane kwamba pale usikatize, watoto wake hawarogeki. Hata wakitaka kuloga wanauliza kwanza, tunaenda kuloga wapi, tusije tukapotea njia. Sababu wanajua wapo watu ambao wana nguvu za Mungu. Hata shetani akitaka kumeza watu, kitabu cha Ufunuo Yohana kinasema ananguruma kama simba akitafuta ni nani ammeze. Haisemi anatafuta watu awameze. Lazima aulize, nameza nani anayemezeka? Kuna wengine hatumezeki. Haleluya. Ndio maana inasema ni nani ammeze. Mwae kujiuliza kwa nini anasema ananguruma akitafuta ni nani ammeze? Anauliza hii nyumba ya nani? Hii nyumba ya Mama John. Mama John yupi? Anaangalia hati. Mama John Mbeya original, mtaa mzima watu hawana hamu naye. Ajua hii nyumba naingia. Hujasoma Biblia kwenye mimo ya milango ya wana wa Israeli kuliwekwa alama ya damu ya mwanakondoo. Walichinjwa kondoo ikawekwa damu, na kondoo alikuwa anawakilisha Yesu, kwamba tuliookoka nyumba zetu haziingiliki. Hata Abimeleki alipotaka kufanya zinaa na mke wa Ibrahim, usiku anawaza kwamba kesho nitamuita Sara nikutane naye. Bwana akamtokea Abimeleki akasema, Abimeleki umekufa. Abimeleki akasema, nimekufaje? Mungu akamwambia, umekwisha kufa kwa sababu una mawazo ya kumtongoza Sara mke wa Ibrahim, na hautapona mpaka uende kwa Ibrahim ukatubu akuombee, kwa sababu yeye ni nabii, utaishi. La sivyo nimetoa hukumu ya kifo chako. Wewe unasema nimenyang'anywa mume wangu na nimenyang'anywa mume wangu. Umenyang'anywa kwa sababu uko kwenye position ambayo sio yenyewe. Ukikaa na Mungu, hata leo ukipokea upako ukarudi nyumbani na nguvu za Bwana unazo, Mungu anakurudishia mume wako. Hata kama alikimbia miaka 20 iliyopita.